Wake anavyoonelea kwa anavyofanya kiongozi wa Kenya. Labda tumuulize tu maswali machache alafu tutaondoka na. Naam, si jambo kaka.
Poa sana.
Ingekuwa vyema tukuulize, tukiwa tunakuuliza maswali machache tu alafu tukuachilie.
Yeah.
Ungekuwa unaoneleaje yani vile kiongozi wa haswa viongozi wa Afrika Mashariki ambavyo wanafanya uongozo wao, afu ulinganishe na ule uongozi wa kiongozi wa nchi yetu ya Kenya, unaoneleaje?
Mi naonelea anafanya vizuri.
Yani namaanisha, yani unaoneleaje anavyofanya uongozi wake, anavyofanya kazi yake, una utaratibu je, au unaenda zigizagi, unaenda njia gani haswa?
Yeye anafanya kazi vizuri, anafanya kazi vizuri kulinganisha, wanafanya wako sawia tu na wale wengine, wako sawa tu na wale wengine.
Oh, naam, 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 ndio nakupata sasa.
Ndio.
Alafu pia tunakuja kuulizia kwa ule muono wako pia, sababu ukiangalia ile nchi za nchi, wale watu waliosafiri kwenda huko nje wameweza kulazimishwa warudi nchi ya Kenya, yani kwa lazima, yani sio kupenda kwao. Wengine hata wakuwa wameweka pesa ya kuja kutumia, lakini ukijaribu kuangalia Mheshimiwa Rais amewarudisha nyumbani, eh? Samahani, amewarudisha nyumbani yani bila hata kujiwekea pesa fulani yani ya matumizi. Yani unajaribu unaangaliaje, yani muono wako unaonaje, ingekuwa vizuri afanye hivyo au la?
Ai, si vizuri, unaona, angewapea muda wajipange kwanza. Unaona maisha, unajua ni maisha ni hivi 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 hivi, namna hii namna hii, hivyo tu.
Naam, asanti, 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 asanti sana mwimbaji Moon Galaxy. Mtazamaji, unapomwona huyo ni mwimbaji, samahani, mwimbaji Moon Galaxy kutoka Kericho 035 hapa Nipashe. Asante.